Wako wengine wanaowashawishi kuandamana, nimecheki wana tiketi zao za kwenda Ulaya. Kwa hiyo wanawaacha hapa, mnaumizana, wao wanaona. Angalieni nchi zilizoingia kwenye migogoro. Sifahamu kama Watanzania tunataka mambo ya kumwaga damu. Tunahitaji amani. Ukiona mtu anakwambia msichofanyikia hivi, ingieni barabarani. Yule siku ya kumkomesha ni tarehe 28. Tarehe 28 zipo nchi zimeteseka, leo zinalia. Sitaki kutoa mifano ndugu zangu. Zipo nchi hata za Ulaya ambazo mpaka leo zinapigana. Tanzania hii ni tajiri, na mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia nchi hii ni tajiri na kila mmoja anaitazama. Utajiri huu nataka uwanufaishe Watanzania maskini, na ndiyo maana mnaona tunatengeneza barabara, tunajenga maflyover, tunajenga mahospitali, tunasomesha vijana wetu bure. Hii ni kwa sababu ya rasilimali tulionayo. Juzi tumepokea hapa bilioni 100 na zipo zingine zinakuja. Wakitutawala kupitia mabeberu wao, hizo hela hamtaziona. Simameni imara ndugu zangu, tuache vishawishi vya maneno. Saa nyingine mnapewa viroba, hasa vijana. Lazima muangalie nchi hii imeachwa kwa amani tangu enzi za baba wa taifa, ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Mwinyi sasa na miaka 96, ameiacha nchi hii kwa amani miaka 10. Amekuja Mkapa, mimi nimefanya kazi kipindi chote cha Mkapa miaka 10 nikiwa waziri wake wa ujenzi. Amemaliza kazi yake na Mungu amemuita, ametangulia mbele ya haki. Amekuja mzee Kikwete, katika kipindi chote cha Kikwete mimi nimekuwa waziri. Nimekuwa waziri kwa miaka 20. Amemaliza kipindi chake, ameondoka. Mimi nimekuja nina miaka 5 tu. Ninaomba mnipe tena miaka 5 tufanye maajabu kwa ajili ya nchi yetu. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania wote, achaneni na mambo ya kusema hii CCM, sijui Chadema, sijui nini. Sisi ni Watanzania. Na ndiyo maana ninawaomba kura wana CCM, wana Chadema, wana CUF, wana ACT. Mimi kwangu maendeleo hayana chama.